Mwenyekiti, sasa hivi umekuwa msumbufu sana. Tipu hii na ukiendelea kufuatilia familia yangu nitakuua.
Mwanangu, yani kwanza nikupe pole, lakini pia nikutie moyo. Maana mimi ndo mama wa kijana na hakuna litakaloshindikana. Umenielewa?
Ndio.
Hapa mimi nakuondoa hofu, ndo kwanza umefika. Kivyovyote vile, ila ukinilizisha na mimi mama mkwe. Ukinilizisha nitafanya vyovyote, maana hana lolote la kunipinga mimi mama yake. Umenielewa? Ila mwanangu, nataka nikuulize swali moja. Wewe mwanangu unampenda kweli?
Ndio mdogo. Nampenda sana jamani.
Na mna muda gani kwenye mahusiano?
Ndio mdogo, nampenda sana jamani. Jamani ni mwanamume wa ndoto zangu. Tangia tupo shule ya msingi mpaka sasa hivi tulipofikia. Tupo katika mahusiano. Namuomba Mungu atupitishe katika hizi changamoto. Ziishe mapema ili niweze kufunga ndoa. Natamani hata leo ndoa ifike haraka sana.
Basi kama unampenda mwanangu, mimi naombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Mipango yenu yote itimie, ifanikiwe na Mungu awasimamie. Umenielewa mwanangu?
Ndio.
Haya, kumekucha. Kivuruge wako huyu hapa muone. Mama nina njaa. Ndio mwanangu hatari sana. Sasa sikia mkwe. Mwanangu, hapo ujiongeze. Kujiongeza kwako hapa, kimbia jikoni, nenda ukapike. Kaa vizuri, vaa vizuri, ukae mkao mwanaume akiingia kikuona ndani, ajue mwanamke ndio huyo hapa. Umenielewa? Changamka kabla hajaja. Umenielewa? Maana anavyozijiliza njia atakuja sasa hivi. Mimi najikalia zangu hapa. Huko ndani upambane, nishakupa njia.
Sawa.
Haya, wewe nenda kampikie.
Usiniondoke nayo.
Kaniwekee ndani pale bwana wewe na wewe. Mtoto wangu anapenda kudeka kweli hapa.
Hakika upepo unavuma sehemu ambayo yenye utukutu. Mimi sina mtu.
Hata hujasemaje.
Natamani sana siku nipeleke nikaijue familia yako. Maana dada yako namjua. Lakini sijajua ndugu zako wengine.
Kweli nitakupeleka, ila na wewe naomba unipeleke kwa wazazi wako wakanijue, au unasemaje?
Ni kweli ni vyema kuwajua familia yangu, ila
Ila nini tena?
kiukweli natamani sana kukupeleka ukaione familia yangu, lakini mimi sina wazazi.
Una nini?
Sina wazazi. Yani sijabahatika kabisa kuiona familia yangu, baba na mama. Lakini ndugu zangu wapo, nitakupeleka utawaona.
Yaani unamaanisha babako na mamako wamekufa?
Walifariki, wameniacha nikiwa mdogo sana.
Pole.
Asante. Ila wewe uwepo wako naiona kama familia yangu, kwa sababu yale mapenzi yaliyokuwa ananipa mama hakika nayapata. Kama hivi tuna enjoy mazingira kama haya. Hakuna ninachokikosa, bali ni faraja. Nakupenda sana.
Nami pia.
Vipi? Twende tukaogeoge kidogo pane, tukaenjoy kwenye bichi yetu kidimbwi.
Safi.
Unafuafua.
Ndio.
Unakumbuka kuna jambo fulani tuliongea.
Ndio.
Ugomvi wangu mimi na wewe uishi. Sawa. Nitakubali. Ila ukikubali ombi langu.
Ni ombi gani hilo?
Nahitaji niongeze mke wa pili.
Mwanangu, mbona niadhibu hivi? Kwangu umekosa nini? Hauliziki kwa kitu gani mpaka kufikia kuniadhibu kiasi hicho? Najua nilikosea, lakini sio kwa adhabu hiyo unayotaka kunipa.
Kwa sasa maamuzi yangu ndio hayo.
Yaani maumivu unayonipa na adhabu unayonipa haistahili.
Kikubwa natafuta amani.
Mwanangu, mbona nifanyia hivyo lakini?
Chagua moja kati ya hayo mawili, kuondoka au kubaki.
Wewe ni rafiki yangu, saiba wangu kipenzi kabisa. Endapo kuna kitu chochote kinatokea ambacho sio kizuri, mimi naumia moyoni na nakosa hata mtu wa kuongea naye muda wote. Bwana, yule mtu ambaye ulikuwa naye karibu siku zote, saiba wako, rafiki yako, saiba wako, yani anapanga mbinu kabisa, mbinu zingine za kigaidi kabisa kuhusu wewe.
Rafiki gani?
Jonas. Jonas sio mtu mzuri. Yaani unaongea naye, unacheza naye, lakini Jonas anatoa siri zako. Yaani mpaka sasa Kevi anajua kila kitu kwamba wewe unatoka na Jeni. Na Jonas ndo kapeleka hizo siri. Maana Jonas yenyewe naye aminiki.
Unasema ni kweli au?
Mimi natoa vitu vya kweli. Wewe ni rafiki yangu, siwezi kukuletea vitu vya uongo. Hiyo chukua. Hiyo kodi muhimu kabisa, itakusaidia. Mimi sitaki kabisa nikupoteze ndugu yangu. Mimi nakuhitaji, familia yako inakuhitaji, mamako mdogo yule naye pia anakuhitaji kabisa. Yaani ningekuwa na uwezo wa kuchukua panga nikate mahusiano katikati nche, ningekata mtengane. Lakini yale ule upendo uko kwenye moyo siwezi kabisa kuukata.
Basi sawa. Sasa hivi siku hizi sikuiti Dani miwani. Na kuona siku hizi unapenda sana kofia kekundu.
Miwani si umenibia nikuja na hiki. Hawa tuko moja.
Sikia. Basi ngoja mimi nichini. Ila nitalifanyia kazi.
Twende wote. Twende wote. Tujisogeze.
Oya, bro. Ni aje hapa? Oya, beach boy. Nimemfuata mke wangu Jennifer.
Wewe una mke kwenye umri? Mke wako yupi kwenye umri? Afu isitoshe nilishakuonya tabia ya kuja kuja kwenye umri. Nikuulize kitu. Una cheti cha ndoa cha huyo mwanamke ambaye kila siku unamfuata?
Bro, hakuna mtu ambaye aliyewahi kunizuia. Kijijini kote huko ananiogopa. Ukitaja jina langu, ukikutana na mimi, kama umekutana na mlango wa kuzimu.
Sasa nikwambie kitu. Kama kuna mwanamke unamfuatilia kwenye umri, njoo na cheti chako cha ndoa utampata. La sivyo Hapa huwezi kumchukua mwanamke wa aina yoyote. Sijui unanielewa vizuri? Si wanakuogopa? Sasa hao wanaokuogopa ni wapuuzi wenzako. Hii namba.
Unataka nikutie aibu mbele ya familia yako, sio?
Oh. Ah. Wewe. Nisikize nikwambie. Endelea na shughuli zako. Ufuatilie huu mji, acha. Utaumia.
Wewe unanitisha, sio?
Huo ni ukweli.
Ngoja nikuonyeshe mbele ya wale unaoishi. Tutaonana. Bado haijaisha. Mpaka ishi.
Pole mume wangu.
Asante.
Bado upo?
Okay. Fadili. Mambo. Poa. Nilikuwa natoka kidogo, lakini kwa bahati mbaya ndo akawa ametokea mpuuzi hapa. Yaani nishamalizana naye. Kwa hiyo endeleeni kuwa na amani. Unaelewa Jennifer?
Ndio.
Sio na wasiwasi wowote ule. Basi sawa. Funguo nimeweka pale. Ngoja niwahi kidogo.
Sawa mume wangu, baadaye.
Haya. Kama akija muda wote mtu yote akuwasumbua nipigie.
Sawa mume wangu, bye.
Mdogo.
Hey, na huyu mwenyewe analisi kwa babake.
Yaani tuende kila siku kwa
Kwanza tunaanza mchezo wetu. Wa kwanza nikwambie kula mbakishie baba.
Umeanza mambo yako.
Sasa utaki.
Huo mchezo
Unataka mchezo gani sasa?
mwingine hapo.
Upi? Au baba na mama wa kujipikirisha.
Bwana. Kwanza hapo mchana mziki mimi nasikia.
Unahisi njaa? Usisikie njaa, ukisikia njaa unaziba masikio tu.
Usipite katikati.
Sawa. Karibu. Oh, wow. Habari za. Habari.
Salama, karibuni.
Asante kwema.
Salama, karibu. Karibu baba.
Karibu. Hapa. Mke wangu,
Baba.
kama tulivyoongea kwamba nahitaji kuoa mke wa pili, ndio huyu hapa. Anaitwa Bi Hadija. Hadija,
Baba.
huyu ndio mke wangu nilikwambia. Nishamweleza kila kitu, anafahamu. Karibu sana. Jisikie uko nyumbani. Ushafika.
Asante sana.
Wewe ndio hivyo. Ngoja nifike hapo nyuma moja.
Wapi tena?
Hapo kuna matunda ya kuangalia.
Wewe naye safari haziishi.
Nakuja sasa hivi, niko hapo nyuma. Sawa baby.
Mke mwenza, karibu.
Asante.
Karibu sana, hapa ndo nyumbani. Na wewe ndo mume wetu. Karibu.
Asante, nimefurahi kufahamu.
Nimefurahi kufahamu pia.
Natumaini tutaishi kwa upendo.
Ndiyo, tutaishi kwa upendo. Twende ndani basi.
Kevin, kama tulivyoongea.
Yes.
Nadhani tulishaongea kuhusu la silaha. Hizi nimewaletea kwa ajili ya kujilinda nyinyi kama nyinyi. Sababu mnatakiwa muwe nazo hizi masaa 24. Sawa. Na kuhusu za kushambulia ule kiumbe zipo kwenye gari. Kwa hiyo nimeona sio vizuri saizi kuzibeba kuja nazo hapa kila mtu macho ya watu, si unajua?
Sawa.
Kitapoingia kiza mtaenda kwenye gari mtazichukua mtaziingiza ndani. Sawa?
Sawa.
Okay. Sasa ni hapa tumemaliza. Kuna lolote la ziada? Hamna? Sawa.
Haina shida.